Fitness.
Nilikuwa nataka kumpiga, kumfundisha, kumwambia kwamba mimi najua ngumi kuliko wewe. Yeah, mimi ni kilo kubwa lakini nimecheza kama super bantam. Yaani nimemuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kupiga ngumi kali, nina uwezo wa kupiga ngumi ndogo, nina uwezo wa kupiga ngumi akili, nina uwezo wa kucheza makota kota, yaani kila mchezo mimi ninao. Umeona? Kwa hiyo leo nimeamua kumuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo nimempiga kama begi raundi zote tatu.
Piusi, jana katika kupima uzito alisema kama umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye kapitia. Kwa sasa hapa nani kavamia chaka kati yako wewe ama yeye?
Yaani
Yaani jana alisema katika kupima uzito kwamba umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye ametoka huko huko.
ni sahihi yeye kazungumza hivyo, ila ujue kapima na 66.8. Mimi ana 76.8. Mimi nimepima na 75.3. Nimempigaje hapo?
Yeye ameongea na promoter Semunyo, amesema anakutaka tena katika mechi nyingine.
Baba, mimi ndo Pius Mpenda, bondia wanakozi, na natangaza vita kwa mabondia wa Tanzania wanaojiita ni bora kuliko sisi. Mimi nawaambia hivi, hii ni salamu, na ndio maana kuna mmoja akakimbia ulingoni hapo.
Kiu yako bado ni Hassan Mwakinyo.
Anajua kuna watu watafanya vizuri kuliko yeye, ndio maana akachomoa.
Bado kiu yako ni Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo bondia gani kiasi tu yule ndizi mmoja?
Lakini ulikuwa unamtaka.
Ndio kweli?
Ulikuwa unamtaka.
Ndio, kama yuko tayari hata sasa hivi aje, si anataka sparingi? Mimi sasa niko tayari kwa sparingi hapo. Hapo. Na
Kwa namna ulivyokuwa unacheza, kulikuwa kuna nafasi ya kumaliza pambano kabla ya round zote kuisha. Shida ilikuwa ni nini?
lengo langu ni muumize tu, maana ningempiga KO asingeumia, ila saizi haendi kula.
Unampiga taratibu au
Saizi haendi kula nakwambia. Nakwambia hivi, saizi haendi kula. Ningempiga KO angeumia kidogo. Sawa, ndio maana nimeamua nikimpiga naacha. Ndio maana kama umeona raundi ya 7, refa ametaka kumaliza, refa kamaliza kabisa. Alafu ikawaje? Mmeona nini?
Ndio watu wakawa wanajiuliza ni pambano lilikuwa linaendelea ama ilikuwa mnataka kumaliza.
Alikuwa ameshapigwa KO. Ila sema refa naye ni binadamu. Kengele ilikuwa imelia, alikuwa hajasikia, basi kaingia kuamua. Lakini mimi nampongeza refa, akafanya kazi nzuri. Sawa, na nimefurahi kwa uongozi wa refa, kwa uongozi mzima wa majaji, kwa sababu kazi imeonekana.
Ndio maana anaitwa mtetezi wa taifa.
Na
Ndio maana anakuita mtetezi wa taifa.
mimi ndio mtetezi wa taifa. Mimi hapa ndio mtetezi wa taifa kweli kweli.
Umezungumza kuhusu kumtaka Hassan Mwakinyo. Uko na Knuckles King hapa.
Na captain, sema captain Knuckles King.
Captain Knuckles King Mfaume.
Yeah.
Mlikuwa mnatamani kumuona Hassan ulingoni, muone kile ambacho anaweza kufanya.
Angepigwa. Ndio maana akachomoa.
Angepigwa.
Alafu na kingine alichoogopa, kaogopa mtoto mtango atacheza vizuri na yule mafia atacheza vizuri afu atapuyanga, ndio maana akakimbia. Nasema hivi, yeye jana alitukana. Sawa? Kama nitakuwa naongea vibaya, Watanzania na serikali itanisamehe. Pia na Watanga watanisamehe, ila naongea kwa ajili ya mvaa vikuku mmoja. Sawa? Yeye jana akatukana, akasema mafala mabondia. Juzi alisema mabondia wanawake. Sasa kwa nini anakimbia? Si apigane hapo? Si apigane hapo, angempiga hata Indongo. Kamkimbia Ukwili, kamkimbia Indongo nini sasa?
Maoni ya kapteni, maoni ya kapteni.
Si tupo tunafanya kazi. Sikia. Mimi na nyota ngapi? Nina nyota mbili. Yeye ana nyota ngapi? Ana nyota mbili. Nimecheza na Jacob Maganga ana nyota moja. Yeye kamkimbia Ukwili ana nyota moja. Kaletewa Indongo kamkimbia ana nyota moja na nusu. Nini sasa? Sikiliza, hatuongei kwa tunajinadi, ila tunaongea kwa tunaweza. Mchezo wa ngumi ni wa kupigana, sio? Sawa? Mashabiki wa Mwakinyo wao wanasikia na wanajua. Kama wanampenda bondia wao, wampe fursa apigane ili waamini uwezo wa bondia wao. Wasimsifu tu na kuwatukana mabondia wanaomtaka Mwakinyo, au sio? Sisi tunataka tuonyeshe ngumi burudani. Mimi kama nimecheza vibaya Watanzania mtasema, au sio? Kama nimecheza vizuri Watanzania mtasema. Na niko hivi, Jacob Maganga akitaka kurudia hata kesho nitampiga kama begi. Na akijichanganya mwisho wa siku nitampiga nimuue, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuliko yeye. Tangazo kwa mabondia wakubwa ambao watakuwa tayari. Kapteni atasema.
Mimi nafurahi kwa sababu bondia yangu hajaitaka KO. Kama angetaka KO Jacob Maganga asingeweza kumaliza. Amemlea, amemfundisha mchezo wa ngumi jinsi unavyochezwa. Nadhani Watanzania wote wameona. Kakubali, kampiga bode, kampiga juu, kampiga kila sehemu. Tumemfundisha ngumi.
Mfaume, tunakubaliana ngumi zinakuwa siku hadi siku. Lakini kwa kitendo kilichofanyika na Hassan Mwakinyo ni kama inaenda kutia dosari mchezo wa ngumi kwa mapromota na wawekezaji. Una comment gani juu ya hili?
Mimi siwezi kuwazungumzia mapromota. Mimi niwaombe radhi sana wadhamini wetu wakuu ambao ni Azam TV. Watu wamelipia vingamuzi vyao wakiamini kwamba pambano kubwa litakuwepo, lakini end of the day pambano kubwa amezingua. Kwa hiyo niwaombe radhi, hizi ni changamoto, nadhani changamoto hizi huenda wanakutana mpaka katika mpira wa miguu. Hivyo naamini kabisa kwamba chama cha ngumi kitakaa, kitaweza kuweka sawa na sheria itafuata mkondo wake. Si nidhamu, si busara. Mimi mwenyewe binafsi Nilitakiwa nicheze na Nkululeko Mhlongo kutoka South Africa. Siku ya kupima naambiwa mpinzani wako hajaja, amefika yule Malawi Chikondi Makaa, unasemaje? Kaambia watu washalipia vingamuzi. Mimi leteni yoyote nipigane. Nimepigana,
Najivunia kiasi gani nako usikuwa na Pius Mpenda?
nilipopigana nimemaliza na sijalalamika. Kama angekuwa bondia mwingine asingecheza pambano, sababu kubadilisha mpinzani masaa machache kabla ni changamoto. Lakini kwa kuwa wewe upo vitani na sheria inaruhusu, kama mpinzani yupo, hata kwenye mikataba ipo hiyo kipengele, imradi tu asizidi uzito mpinzani wako.
Mfalme, wewe unafanya kazi na PAF. Na PAF ndio wadhamini wa pambano hili. Unadhani ni kweli PAF wababaishaji kama ambavyo Mwakinyo ametoka hadharani na kusema hivyo?
Mimi nimecheza pambano, mmesikia nimezungumza kuhusu Pafu, kuhusu babaishaji.
Hapana.
Basi uliza swali nyingine. Mimi niwapongeze akina Mtango, nimpongeze Mafia, wamecheza mchezo mzuri na wameshinda. Sina muda wa kumzungumzia Oshangingi. Kama mna maswali mengine niulizeni.
Sawa, Mfaume, wewe ni nembo ya mchezo wa boxer, lakini mpaka sasa hivi boxer imekuwa kwenye katikati. Mashabiki wanahisi kama hamwatendei haki kwa hiki ambacho kimetokea. Wanaendelea kuambia mashabiki na kuomba radhi mashabiki wa mchezo huu wa ngumi.
Kwanza narudi kwenu kwa waandishi wa habari. Nimepata accident ya ajali. Sijaona ukiuliza vipi umefanya check up ya mwili, unamzungumzia mvaa vikuku. Niwaambie tu Tanzania kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata ajali ya gari lakini sijaumia, sijachubuka, na leo siku nzima nimefanya check up niko salama. Kwa hiyo coming soon mapafu ya mbwa.
Kwa upande wa Tanzania tegemea kuona Idi Pialali kucheza naye, manake maneno yameanza kuwa mengi mitandaoni.
Mimi sio pialali tu, mimi hata leo kisaini mimi nafanya kazi.
Mimi mwandishi sio bondia.
Ukitaka njoo yoyote yule.
Neno lako moja kwa mashabiki na wapenda ngumi.
Mimi niwashukuru mashabiki wa mchezo wa boxing na niwaombe radhi wa Tanzania wote kwa ujumla. Alichokifanya mwanamichezo mwenzetu, mchezo sio uadui, lakini yeye anachukua uadui. Kachukuliwa demu, yaani kisa kuchukuliwa demu tu unawabania wenzio wasipigane. Hasa Mtango ana makosa gani? Mtango katimiza wajibu wake, na sasa hivi Mtango kwa Mwenyezi Mungu amewekewa pepo yake, kwa sababu yule mwanamke ambaye yule jamaa alomsomesha, aliyemlea, alafu mwanamke mwenyewe namba E, unajua nikisema namba E nadhani unajua nini nimemaanisha. Ibrahim Class kamchukua, kamuoa. Unamkunjia mtu wakati mtu kakusaidia kumchukua mtu kamweka sehemu salama. Hutaki wacheze kisa mwanamke wa maisha yako hivyo. Kwa hiyo niambia Tanzania alichokifanya bondia mwenzetu amekosea. Tunaomba radhi na wadhamini wetu wakubwa na waandishi wa habari wote kwa ujumla. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Na ombi lako kwa mabondia wengine kwamba mambo binafsi msialete kwenye michezo.
Mimi nachowaambia mabondia wengine, sisi kweli ni wana michezo, na ukicheki miaka yetu na umri wetu unashawishi, na kuna wakati kuna kuona watoto wazuri, basi tusiwatamani watoto wazuri tukawasomesha, tujue kabisa kuna watu wengine hawataki masiara. Nimpongeze Ibrahim Class kumchukua mwanamke aliyosomeshwa na mvaa vikuku, Class kamchukua, kamuoa, kamweka ndani, alafu namba E. Nampongeza sana Ibrahim Class. Sasa zile jasi za mapenzi amewatia hasara mapromota pamoja na wadhamini.
Lakini nimekufurahisha kwa namna moja ama nyingine.
Nimefurahi kwa sababu amezaa naye na mke wake wa ndoa miaka karibia mitatu. Na hiyo ndio sababu aongei na kaka yake Mwakinyo Hasan nani Hamisi, aongei na Mafia, aongei na nani Mchanjo na huyo aliocheza nani Salimu Mtango.
Hamisi. Yeah. Anasema hataki mabondia kutoka katika Mafia Promotion kupigana kwenye pambano lake. Kwako useme
Sababu wao wamekuwa washenga wa Ibrahim Class. Hapo hujanielewa kaka? Yaani Class kaenda kufanya mazoezi kama yule mwanamke kamtaka, wakamwambia huyu kasomeshwa na ndugu yetu, akasema nataka nimuoe kweli kweli. Wakampa jiko. Ukitaka kuuliza vizuri mfuate bosi Mwazoa. Nimemaliza.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.